Miongoni mwa mambo ambayo katika kutumika na kuhudumu yanatuletea changamoto, nieleze jambo hili kwamba wakati mwingine Mungu anakaa kimya kwa mambo ambayo tulitazamia asingelikaa kimya. Tunayaona kama ni ajabu. Ziko dhiki kadhaa ambazo tunazipitia. Naomba tu mzee wangu nipitie chache sana. Hizo dhiki zikufanye ukadhani hauna Mungu na hauna roho wa Mungu. Katika wale ambao wako ndani ya ndoa na hawana watoto, haukuanza wewe peke yako. Hapana. Hata wale walio na watoto hatuna garantii kwamba utakufa ukawaacha wangali hai. Kuna wakati mwingine unazika watoto wako mmoja baada ya mwingine na unabaki kama vile hukuzaa. Yakitokea hayo, usije ukadhani Mungu yuko kinyume nawe. Hapana. Biblia inaeleza maisha ya Isaka mwaminifu katika ile kutoka Mwanzo sura ya 25, hebu soma mstari wa 20. Mwanzo 25, hebu soma mstari wa 20. Halafu tutaruka tusome mstari wa 26. Lakini anze mstari wa 20. Hii ni habari za Isaka alikaa kwenye ndoa miaka mingapi na hana mtoto. Hebu soma hapo.
Isaka akawa mwenye miaka 40 alipomtoa Rebeka binti Bethueli
Alioa akiwa na miaka 40.
Mshami wa Padan Aramu, ndugu wa Labani Mshami, kuwa mke wake.
Alioa ana miaka mingapi?
40.
Miaka mingapi?
40.
Alafu akakaa miaka mingapi mingine? Soma mstari ule wa 26.
Baadaye ndugu yake akatoka na mkono wake unamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo.
Ndio. Aha.
Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa.
Kwa hiyo alikaa na ndoa yake miaka mingapi bila mtoto?
20.
20. Huyo ni mzee wa imani. Na hata sio hivyo tu, walipozaa hawa mapacha hawakupata mtoto mwingine. Maana yangu ni kwamba haya tunayopitia wapendwa, tuweze kuwasaidia wengine wasidhani ya kwamba ukiwa mtu wa Mungu ndio mambo yananyoka tu. Hapana. Hatuwezi kujua Mungu anataka tuweje baadaye. Kwa nini anaruhusu namna hiyo? Miaka 20 kwenye ndoa hakuna mtoto. Lakini sio hivyo tu. Soma Mwanzo sura ya 27 na mstari wa kwanza. Angalia janga jingine ambalo mzee huyo alikutana nalo.
Ikawa Isaka alipokuwa mzee, na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu, naye akamwitikia, mimi hapa.
Ndio,
Akasema,
Komea tu hapo. Isaka ana shida gani?
Haoni.
Ni kipofu. Na unajua anakuwa kipofu akiwa na miaka 137. Kwa sababu kipindi hiki hawa vijana wake walikuwa na miaka 77. Esau ndiye alioa akiwa na miaka 40. Lakini Yakobo mpaka anaenda kwa mjomba wake ana miaka 77 hajaoa. Ameenda kwa mjomba kule na ameoa amerudi. Wakati Yakobo anaondoka ana miaka 77, na kwa kuwa Isaka alipata watoto hawa akiwa na miaka mingapi? 60. Sasa 60 ongeza 77 ni miaka mingapi hiyo?
137.
137. Anapovuka ana miaka 130 na ngapi?
Na saba.
Sasa hebu ngoja uone huyu mzee wa imani. Nenda Mwanzo sura 35 usome mstari wa 28. Ninazungumzia infirmities katika miili yetu, madhaifu ya miili hii inapokukuta, usidhani Mungu amekupa kisogo. Hata wale wazee wa imani waliruhusiwa kukutana nayo. Soma Mwanzo 35 na mstari wa 28.
Siku za Isaka zilikuwa miaka 180.
180. Ndiye mzee wa imani, patriarch, aliyeishi miaka mingi kuliko baba yake Ibrahimu na kijana wake Yakobo.
Lakini anaishi miaka 130, amepofuka macho kuanzia mwaka akiwa na miaka 137. Sasa 180 to 137 ni miaka mingapi? Miaka 41 akiwa kipofu mpaka mauti yake. Sisi leo tukipata ulemavu ni kelele nyingi mno. Nisikize ndugu zangu wapendwa, mpaka unaalika harambee za kutoka wapi na za wapi, yaani uwezi, maisha yaendi, kisa una shida hii, unaumwa hapa, unafanya hivi. Sio kwamba Mungu anatamani tuugue, ila ngoja niwaambie ndugu zangu wapendwa, usije ukawekeza kwenye hizo changamoto ukadhani Mungu hayuko na wewe. Na ndio maana huyu mzee alipopofuka akaona tena, anamwambia mwanangu njoo Esau, nenda ukaniwindie, unitangie kwangie chakula kizuri nile nikubariki kabla sijafa. Yaani huyu mzee alipopofuka anaona kufa kufa. Kwa hiyo akawa anaharakisha ili ambariki Esau, maana anaona anakaribia kufa. Kumbe ana miaka 41 mbele. Usiwaze kufa kufa kwa sababu tu yamekukuta. Acha hiyo biashara, usilielie. Kwa hiyo huyu ndio mtumishi wa Bwana Nabii Isaka huyu ambaye aliambiwa kwa jina lako uzao unakuja, atapitia kwako, lakini ana miaka 137 anapofuka macho. Na inawezekana ni zaidi ya hapo, kwa sababu hajapofuka akiwa na miaka 137, amepofuka hata kabla, lakini anaishi akiwa kipofu. Hebu imagine mtu ni kipofu ndiye anaongozwa kwenda huku, anaongozwa na Rebeka kwenda hivi, anaongozwa kwa hiki, anachore, yani uoni miaka zaidi ya 40, lakini ana good motive, yuko strong, imara kwa Bwana mpaka anaenda kaburini, hana uwezo wa kuona. Sisi leo tukipoteza uwezo wa kuona miezi 6, mwaka mmoja, wakakwambia madaktari jicho hili haliwezi kuona. Mungu, nilikuwa bado nahitaji kukutumikia. Tumikia tu ukiwa bado ni kipofu. Unaona msemi? Nataka kuambia wafunguliwa wasioona macho yao. Ndio nasikia oh haleluya. Mtumishi wa Bwana ameomba macho yameona. Ndio maana tunaenda kwenye hayo madhehebu hayo. Unamwona leo, na kuna wengine wako hapa kanisani leo, kesho utawakuta kule. Sio kwa ajenda ya uinjilisti, wameenda kupokea upako. Poleni. But sio ninyi, ni wale ambao hawajafanyaje. Watu wenye kusita sita, Yehova ni Mungu ama Baali. Yaani unajua how long shall you halt between? Na tuna washiriki wa namna hiyo. Nikwambieni tu vizuri, ambao leo wako hapa, kesho wameenda kupata upako wa Mungu Baali. Ngoja wakutapeli tu. Mungu ni mwenye rehema, kusaidie kuelewa. Eti wana nguvu ya maombi. Ipi? Nani alikwambia wewe Mungu amekuondolea hiyo nguvu? Kwa hiyo akifa huyo huna mtu wa kumuombea, wa kukuombea. Yaani mpaka umeamua kujisimba kiasi hicho, wakati Yesu anasema ingia chumba chako cha nini? Baba yako aonaye wapi? Atafanyaje? Kwa nini unachotwa chotwa hivyo? Yaani ile entrance yako kuingia njia ipitayo pazia imewekwa kwa kila mtu kuwasiliana naye. Lakini sio hivyo tu. Nenda Wafalme ya Pili sura ya 13 mstari wa 14. Hebu soma. Hapa tunazungumzia swala la ugonjwa. Wale ambao tunaugua tutaenda kwa madaktari, Mungu atakapowasaidia watuponye sawa. Ikiwa sio kwao, ataweza kutuponya kwa kuomba. Mungu mwenye rehema akatuponya. Lakini kama hatatuponya, je, tufanyeje? Wafalme ya Pili sura ya 13 na mstari wa 14.
Basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua.
Uliofanyaje?
Uliomuua.
Ni nani huyo? Huyo ni nani?
Elisha.
Nabii, successor wa Elisha, wa Elia. Huyu ndiye aliyelala juu ya mauti, mauti ikafufuka. Huyu ndiye aliyeweka kijiti hapo, shoka likainuka.
Huyu ndiye aliyechukua unga akaweka, chakula kabadilika, matango mwitu yakabadilika yakawa. Huyu ndiye waliyembeza dubu akatokea. Lakini ndiye aliyeugua na ugonjwa ukumwachia, ukamweka kitandani na hakutoka mpaka anakufa. Wewe ni mtakatifu kuliko Elisha? Sisi ambao tuna haha kweli kweli tukiugua. Sikilizeni ndugu zangu, Biblia inaeleza kila kitu tunachopitia. Kama ni kuugua umeparalyze, ni wa kunywesha kijiko cha uji, ni wa kufanyiwa hiki, usije ukasononeka ukadhani mbingu zimekutupa. Hakuna hicho unachopitia, wenzetu walipitia. Mwisho hata umeshindwa hata kuomba Mungu, okoa maisha yangu, wasaidie watoto wangu, saidia mwenzi wangu, saidia hiki na kile. Kanisa la Bwana endelee kusonga mbele, watie moyo wanaotembea. Sasa wewe unalalamika, unalalamika, unalalamika kila kitu. Yaani sasa mshahara hausomi. Nini? Umeparalyze. Kwa hivyo ili ujue Yehova yu hai mpaka unyanyuke kitandani. Elisha alishikwa na ugonjwa wake uliyemuua, na mpaka anakuja mfalme wa Israeli anamulilia Elisha. Elisha akiwa kitandani hata kunyanyuka hawezi, anamwambia fungua dirisha kwa mashariki, halafu anamwambia chukua mpinde, weka mshale. Akaweka mkono wake Elisha juu ya ule upinde, akamwambia piga. Ulipopiga akasema mshale wa Bwana wa kushinda kwa Washami. Lakini yuko kitandani, ana maumivu, ni mgonjwa, bado anafanya kazi ya Bwana, anamtia moyo mfalme kijana mpaka anaenda kaburini. Maana yake hatuwezi kutishiwa na magonjwa haya. Wenzetu walipougua walikuwa na afya njema kiroho, ila miili haiwezi. Lakini ndio alipokufa akawekwa kaburini akazikwa. Siku zikaenda, ameshabaki mifupa. Vita ikatokea. Kisa hicho kimeandikwa vizuri. Walipoona maaskari wanawakaribia wale maadui, wakaona hatuwezi kukimbia na maiti, wakatoa hiyo wakamtupa. Alipogusana mifupa ya Elisha akafufuka. Yaani Mungu, mtu aliyekufa vitani anafufuka, lakini Elisha bado ni mifupa. Ndio maana akasema ina thamani nyingi mauti ya wacha Mungu wangu. Alichokuwa anataka kueleza Israeli ni kwamba ingawa alikufa kwa ugonjwa aliyoteseka kitandani kwa muda mrefu, lakini bado ni wa thamani kwake. Ndio alichotaka kuwaelezea malaika wanaotunza kaburi hilo. Mungu akaona vema huyu askari ngoja afufuke ili waendelee kurekebisha uelewa wa taswira ya nabii Elisha. Wale ambao nafiwa na wenzi, Biblia imemtaja yule Ana binti Fanueli, alikaa kwenye ujane miaka 80. Nafikiri miaka 80. Alikaa na mume wake miaka 7 tu akafa. Usifanye miaka 7 ya wale ambao wanakwaruzana. Maana wengine wakishatoka Zanzibar honeymoon, yafuatayo ni mateke. Achana ndoa hizo ambazo ni kama wananyembe wanachanjana. Huyu anavuja damu leo, kesho anavuja mwingine. Alikaa na mume wake kwenye ndoa, ndoa yenye upendo. Huyu nabii, nani nabii? Alikaa naye miaka 7 tu, mume wake akafa. Akawa mjane, hakuolewa miaka yote hiyo 80. Na kuna wengine wakifiwa leo, wakiona vijana na watu wazima wanapendana wake zao, anajifanya nini hapa? Mimi ndio nilikuwa napendana na mume wangu. Anajifanya wanapendana hapa kwenda kule. Sasa wewe unakasirika nini watu wakipendana? Na ni mapenzi ya Mungu waishi kwa kupendana. Wewe unaumia nini kama una roho wa Bwana? Kwa hiyo ulifurahia watu wachokozane kwa vile tu wewe ulikuwa unapendana mwenzi wako na kalala. Ngongoni ukamwe pekee. Ndio maana akasema waliooa waishi kama hawakuoa na walioolewa waishi kama hawakuolewa. Hii dunia inatoa ofa zingine chungu ambazo hatukuzitazamia. Tambua alichokuitia, changamoto za wagonjwa, changamoto za ajali, changamoto za kukataliwa, changamoto za kila hatua zisije zikaleta giza katika uhusiano wako na Mungu. Endelea kufanya kazi, Mpaka siku ile ya mwisho, kama alivyosema Paulo katika Timotheo ya kwanza sura ile, Timotheo ya pili sura ya 4 na ule mstari wa 7, nimevipiga vita vilivyo vizuri, imani mwendo nimefanyaje? Nimeumaliza. Maana yake hii dunia ni pambano, pigana vita. Hiyo vita yetu sio juu ya damu na nyama, ni katika nguvu na mawakala wa giza. Vipige vita vilivyo vizuri. Pili, mwendo nimeumaliza. Anapozungumzia mwendo, Paulo hazungumzii kutembea kwa miaka, anazungumzia huduma aliyoitwa aifanye, alimaliza. Hanania alimwambia kwenye ile Matendo sura ya 9 mstari wa 14 mpaka 17, akasema, Paulo, ndugu yangu Sauli, huyu Yesu aliyekutana nawe amekutuma ulibebe jina lake kwa mataifa na atakuonyesha mengi utakayoteswa kwa ajili yake. Paulo akairudia yeye mwenyewe Matendo sura ya 22 mstari wa 14 mpaka mstari wa 17, anaelezea Anania alivyomueleza, akasema anaijua huduma yake. Kisha akamwambia, unakawilia nini? Simama ubatizwe. Paulo akabatizwa. Lugha hiyo hiyo wakati mambo yamefikia mwishoni, ile Timotheo ya kwanza, Timotheo ya pili sura ile ya kwanza ule mstari wa 9 na wa 10, anasema mimi niliitwa niwe mtume na mhubiri na mwalimu, na kwa sababu ya kazi hiyo nimepatikana na mateso haya, lakini sitahayari, ninamjua yeye niliyemwamini. Ndio maana kazi yake alipomaliza anasema nimevipiga vita vilivyo nini vizuri, halafu mwendo nimeumaliza. Sisi leo tumebaki wale ambao ukiona kabisa unakaribia kaburi unaanza kukata rufaa, kazi yako sijamaliza Mungu. Fanya unachoweza. Paulo alipokaribia kifo anasema mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Elewa alichokuitia Yesu. Pigana vita vilivyo vizuri, umalize mwendo wako wa utumishi, ilinde imani yako. Baada ya hapo kuna taji hakuwekewa tu, Paulo anasema mstari wa 8, lakini na wote wapendao kufunuliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana awe nanyi watu wa Mwenge, atujalie kudumu kupigana vita na mwendo ulioitiwa umalize, na imani tuilinde sasa na hata milele, kwa jina la Yesu, amina. Tunahitaji kuomba kwa ajili ya habari hii. Niwakaribisheni tena kwamba Bwana atujalie jioni hii ya leo, kila mtu ajue yuko kwenye pambano. Kama Paulo alivyosema, aliishi kwa kupambana katika vita ya kiroho. Anaita ni vita, ni vita kweli. Halafu kila mtu amalize mwendo, kila mtu ameitiwa alichoitiwa, kitambue na shughulika nacho. Unapokufa uwe na hakika Mungu amekusaidia kumaliza mwendo wa wito wako ulioitiwa. Halafu wakati unapigana vita, unatumika, imani iendelee kulindwa. Na ni shauku yako pale uliposimama pamoja nami. Wazee wa kanisa watakuja kwenye hili sanduku. Ikiwa hilo boksi lina changamoto za kiuchumi, lina changamoto za afya, na changamoto za mahusiano, Bwana atujalie ujasiri wa kupatana na wale tuliopishana nao, kwa sababu tunapaswa kuwa na amani na watu wote. Atujalie ujasiri wa kupatana na hao wanadamu wenzetu, kwamba ni ndugu, kwamba ni watumishi ama wafanyakazi wenzetu. Kama ni changamoto za magonjwa, atutendee kwa rehema na atusaidie kudumu kuwa waaminifu katika wakati huu, hata kama kwa sasa hatujaona Mungu ametuinua katika ukamilifu wa afya.
Na zingine nyingi ambazo ziko hapo. Mungu wetu atujalie. Kwa kujitoa kwetu, Bwana atujalie sote, atusaidie siku ile Yesu atakapokuja atukutanishe, maana ana mpango wa kukutanisha wote waliofahamiana katika dunia hii, waaminifu wake, na hatutaachana milele. Tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa juma hili la uamsho na matengenezo ulipopeleka roho ya Eliya kwetu sisi, ukatengeneza mioyo yetu ielekee baba zetu na baba ielekee watoto. Wewe uliyegeuza mioyo yetu ikuelekee wewe, unafahamu muda wa kutufufua, muda wa kutuuisha. Yehova ndiye Mungu. Umetuinua kutoka ufuni kwa neno lako na kwa Roho Mtakatifu. Sasa macho yetu yamekuona wewe. Yehova ndiye Mungu. Tumenyenyekezwa na uwepo wako kupitia neno lako. Tumekubali hatustahili yote uliyotutendea, ni kwa rehema zako. Umetufunulia akili zetu tufahamu wanaopigana vita vya imani si wachache, ni wengi. Neema yako inawashindia na inatushindia na sisi. Umetutuma tena turudi Shamu, twende Israeli. Baba yetu wa mbinguni, kabla hujaja mara ya pili, umenena ni mtume nani, nasi tumekubali sisi hapa tutume sisi. Umetutia moyo mpaka mpokee uwezo tokao juu. Tusaidie ukubali uongozi wa Roho Mtakatifu, ujazo wa uwepo wake ukatufanye kuwa na uhusiano na wanadamu wenzetu. Kama watatuona adui, iwe ni kwa sababu ya kuwa waaminifu kwako. Ukitupatia kauli ya kusema, tuambie tunalo neno la upatanisho. Yesu ametupatanisha. Ninaomba kwa ajili ya boksi hili lililoko hapa na kwa ajili ya mioyo ya watu yameandikwa. Yameandikwa kwako, si kwa sababu hauoni ama hauwezi kusoma ama ni mpaka uandikiwe ndipo ufanye, ila tumeeleza kukutegemea, tumeeleza kuwa waaminifu kwako. Ukitutendea kweli, Mungu wetu, siku zote tutakuwa mashahidi na kukushukuru wewe. Usipotutendea hivi tulivyotaka, ni kwa vile umetutendea kwa njia nyingine kubwa, kwa kuwa wewe ni Mungu unayetupenda. Lakini utusaidie kwa hali zote kusimama imara mpaka mwisho wa mwendo huu na imani kuthibitika. Tunaomba kwa ajili ya kanisa hili la Mwenge, utume wa kanisa hili, mipango ya kanisa hili, ikiwemo na ujenzi wa nyumba ya ibada. Watu wako wametoa mioyo yao kwako, ndiposa watoe fedha, watoe utaalamu, watoe ushauri, watoe nguvu zao, kila mmoja kile ulichompa. Hii nyumba ya sala ikasimame yenye ukamilifu, maana hapa watu wako watakuja na kusikia neno lako. Neno lako litahubiriwa kutokea hapa.
Kupitia mitandao mbalimbali itawafikia ulimwenguni kote. Hapa tutakapokuja, ile mishale ya adui itatoweka, kupungukiwa na uwezo wa kutegemea vitatoweka. Hapa tutatiwa moyo kuwa watendakazi pamoja nawe. Tunaomba kwa ajili ya mahitaji ya kiuchumi ya watu wako. Ukiwachagua watu hawa, uwapitishie baraka ya mali, ili kupitia kwao ulimwengu ubarikiwe. Baba, wainue, wapatie tu kama zawadi. Wafanyapo kazi, bariki kazi ya mikono yao. Wale ambao wanahitaji wenzi wa maisha, wasaidie kukuhitaji wewe, na wewe hujawahi kuwaacha watu wako. Wale ambao mpaka leo wanahitaji katika majukumu ya ajira ama kujiajiri, wasaidie waweze kuona fursa katika mazingira yao. Ninaomba Mungu wa mbinguni kwa ajili ya kazi ya kanisa la Mwenge, kazi ya Injili. Hawa ndio wametuwaita kwa wakati huu wa mwisho, kwa kipindi cha mwaka huu, na ukiwavusha mwaka 2021 utakuwa nao umewachagua, uwatumie kwa mwaka huo pia. Kanisa hili wabatizwe kila siku wale wanaokuijia wewe kwa kazi ulioiwekeza kwa watoto wako hawa. Lakini katika kufanya hivyo, wasaidie Baba kuokolewa na familia zao. Asante kwa kuwafanya kwa baraka nyumbani, baraka maofisini, baraka kwenye shughuli zao, baraka katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jina lako kuu linalowalinda watu wako duniani litulinde sisi hata ujapo mara ya pili. Mtumishi wako Mchungaji Mganda, wazee uliowaweka kutenda kazi pamoja nao, ile roho uliyoichukua kutoka kwa Musa ukaiweka juu ya wazee 70, ijulikane ilitoka kwako. Wanaponena mamoja, ukawatumie kuongoza kanisa lako. Ujumbe wa upatanisho na neno la upatanisho. Baada ya kazi hii, Mungu wa mbinguni, tunasubiri kuja kwako mara ya pili. Hiyo ni ahadi inayochochea kuwa waaminifu. Hiyo ni ahadi inayofanya tusiwe wavivu na wazembe wala wanaocheza na dhambi. Sisi ni wasafiri, sisi ni wapitaji, tunaelekea juu. Tusaidie hiyo ahadi isipotee. Tunasubiri kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tupatie ushindi wa dhambi kile inapoitwa leo. Asante kwa hayo yote na ambayo hata tukuomba, lakini umesikia kutoka kwa mioyo ya watu wako, na hata yale ambayo tukutamka, wewe umeahidi kutuzidishia. Katika jina la Yesu Kristo, amina.